Wengi wamekuwa wakizungumza ishu ya LUIS MIQUISSONE kwamba vipi, mambo bado tu, mchezaji huyu mbona hakieleweki hivi? Sasa tayari taarifa imeshatoka juu ya LUIS MIQUISSONE, lakini pia ni kutokana na comment ambayo ameitoa Chama, na mimi moja kwa moja nitakwenda kukusomea tu kwa kile ambacho kimefanyika kwa upande wa Chama, kile ambacho ameweza kueleza juu ya LUIS MIQUISSONE, yani kile ambacho amemwambia. Lakini kabla sijakupatia taarifa hii, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kutazama hapa. Ni kweli naweza nikasema kwamba utashangaa hasa kutokana na kile ambacho Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, ambapo taarifa iliweza kutoka kwamba yeye pamoja na Fabrice Ngoma wataondoka ndani ya Tanzania na wataelekea moja kwa moja nchini Uturuki. Lakini baada ya taarifa kutoka kwamba LUIS MIQUISSONE pamoja na klabu ya Al Ahly kutokana na maelewano ya pande zote mbili wamekubaliana kwenye kuvunja mkataba, na baada ya makubaliano hayo ya maana kwamba mchezaji LUIS MIQUISSONE ni mchezaji ambaye ni mchezaji huru. Sasa kwa upande wa LUIS MIQUISSONE kupitia ukurasa wa Instagram ameweza kuandika kwamba this is official, it's time to restart. Huo ndio ujumbe ambao ameandika kwamba ni muda ambao utamfanya yeye aanze. Ni kama vile anaelezea kwamba ni muda wa kuanza maisha mapya. Hii ni baada ya kuvunja mkataba ndani ya klabu ya Al Ahly baada ya kufikia makubaliano ya pande zote mbili. Sasa kiungo wa klabu ya Simba Clatous Chota Chama pale chini akaja akaweza kucomment, yeye akaandika kwamba twende mwanangu LUIS MIQUISSONE, huku akiwa amemtag. Sasa kitu hicho cha alichokifanya Chama kimewapa maswali mashabiki wengi na kuamini kwamba LUIS MIQUISSONE atajiunga na klabu ya Simba na atakwenda kutambulishwa muda wowote kama ambavyo taarifa zimekuwa zinazungumza, hasa kutokana na kile ambacho Clatous Chota Chama ameweza kucomment. Na kwa taarifa yako ni kwamba mambo mengi ambayo yamekuwa yanazungumzwa ni kwamba LUIS MIQUISSONE tayari ameshazungumza na klabu ya Simba kila kitu, na kilichobaki ni kuweza kusaini kandarasi ndani ya klabu ya Simba na mwishowe kutambulishwa. Na wengi wakawa wanajiuliza kwamba mbona kama wachezaji wa kigeni tayari wameshakamilika, lakini taarifa ambayo imeweza kutolewa ni kwamba Peter Banda pamoja na Pape Ousmane Sakho, kati ya wachezaji hawa wote wawili wanaweza kuondoka ndani ya klabu hiyo, na taarifa itatolewa kwa siku za hivi karibuni, ili golikipa Mosola kutoka pale Kameruni naye ataingia pamoja na Luis Jose Miquissone naye pia ataingia ndani ya timu, hasa kutokana na mambo namna ambavyo yamekuwa yanaenda. Kwa hiyo taarifa ipo namna hiyo.